Ni bora hata ingeitwa tu SUMA isiwe na hiyo JKT, lakini sisi tunachoelewa kwamba ikishakuwa ni taasisi ya kijeshi na kazi zake itafanya kijeshi, kwa maana itazingatia utaratibu, itazingatia mkataba na kuweza kukamilisha kwa wakati. Sasa ninachokiona kwenye jengo hili ambalo limeanza tangu mwaka 2017 mpaka leo haieleweki, na hapa mlipo mnasema mnasubiri bati ambazo hata dalili hakuna kwamba bati zitakuja lini, lakini hata watumishi huko ni wachache, ndio maana hii kazi haiendi.
Wametuambia wiki hii, within wiki.
Sasa mkurugenzi, usikubali kwamba eti yani wao wakupeleke vile wanavyotaka wao, kwamba wakupeleke mpaka sijui mwezi wa 6 mwaka kesho, kwa sababu tu wana matatizo yao ya ndani kama SUMA JKT. Usikubali extension of time. Kama kweli kuna sababu za msingi itolewe kwa sababu hizo, na sio itolewe kwa jinsi wanavyotaka wao kwamba mradi uende mpaka mwaka kesho mwezi wa 4 mwishoni, wakati utakuwa sasa umetimiza miaka 5, jengo hili tu miaka 5. Na hii ni SUMA JKT. Mimi ninachotaka kusema, SUMA JKT msiaibishe serikali, na mimi nitakwenda kushauri mamlaka zinazohusika. Kama mwenendo wa majengo ni huu kwa SUMA JKT, basi waache kujenga miradi, na hasa ndani ya mkoa wa Katavi, kwa sababu majengo yote yaliyoko ndani ya mkoa wa Katavi, majengo ya halmashauri yanajengwa na SUMA JKT, na majengo yote yanasuasua. Kuna tatizo gani? Mimi sasa niwaagize, huu ni mwezi wa ngapi? Wa 10, si umeisha? Desemba hili jengo lio limeisha. Isipokamilika, tunashauri mamlaka zinazosimamia jeshi zichukue hatua kali zinazostahili kwa viongozi wanaosimamia mradi wa SUMA JKT, kwa sababu ni kama wameshindwa kusimamia hii miradi. Haiwezekani sisi kila wakati tunakuja kusupervise mradi ambao una miaka sasa 4 na kitu kuelekea 5, jengo moja tu, na majengo ya halmashauri nyingine Tanganyika ni hivyo hivyo. Pale mjini Mpanda kuna majengo mengi tu chini ya SUMA JKT, na kila jengo unalofika hakuna ambalo linaridhisha hata moja. Yote yanasuasua ndani ya mkoa wa Katavi. Kwa hiyo ikifika Disemba kama haya majengo hayajakamilika, hizi ofisi za halmashauri zote zilizoko ndani ya mkoa wa Katavi, na wanafanya hapa huduma isitolewe vizuri, mradi una miaka 5, hata value for money inapotea.